One of the most jovial, hardworking, and passionate about salvation. He is a gospel artist, a video director, and the CEO of Cream Vision Films. He slept on the streets after his family lost everything during the 2007-2008 post-election violence. But that was the turning point in his life when he realized and discovered himself. This is the story of Blessed Joe, the founder and CEO of Cream Vision Films.
I'm Blessed Joe. That is my... I'm an artist, I'm a gospel artist. So that is my AKA. But I'm Joe Isaac. Yeah, so I was born in a certain village. I don't like mentioning the name because it has a lot of stories. But that is where I grew up. That's where I was born. And that's where I grew up. That's where I was raised. That's where, yeah, everything started growing from there, from that village. Yeah, primary, I went to a primary school. Yeah, in a certain village. Oh my goodness. Yeah, so in a primary school, in a certain village. Let me now say a secondary school. Nilisomea sides are Western. Those sides are Western. Yeah, so then after my secondary school, something came up. Let me just say post election violence. So vitu zika happen. What happened? We lost everything. Then I used to come to Nairobi just once in a while, once in a while. But after that, now I came to Nairobi to settle kabisa. After my secondary school, I was in that village that I'm saying. I was in Western. That's where my father alikuwa ameamua kusettle. He was working kwa one of the companies, sugar companies, Mumia Sugar Company. Yeah, so finally mmejua mahali nilikuwa. Yeah, so akaamua kusettle, akaweka some businesses there. So things were okay, things were well. I grew up with people, I found friends there, tuligrow pamoja, hizo mchezo za utoto nini. Yeah, so in 2007, towards the end, that was in December, Kenya was on fire. Yeah. Post election violence ikatokea. So whatever my father had invested there, what we had invested there, everything ilikapotea. Yeah, we lost everything. So we had to move from that place. So wengine walienda penye walienda, wengine walienda penye walienda. I came to Nairobi. Yeah. By that time, ndio nilikuwa nataka kuanza my college. So it wasn't easy. So I came, I started being myself. Nijitafute. Because by that time I had no home, no friends, no clothes. Sometimes I could go without food. Yeah. So the hustle was real, like they always say. So I found myself in Nairobi na nikaanza kujitafuta tu, kutafuta tu. Yeah. So here I am. It's long, it's sad. Okay, sometimes I don't always want to talk about it because it reminds me of the struggle that I've struggled. The worst moments, I used to sleep under lorries. Yeah, so that is where nilianza kuona now I'm done, as in I will be no one. Yeah. The dreams, the vision that I had, and sleeping under lorries, hakuna blanketi, ni nyasi. Ikifika around saa 9, saa 10 ya usiku, the grass is wet. Yeah, you can feel it. So I used to, unaamka asubuhi, now you don't know What are you going to eat? Ni nani utaenda kuambia your problems to help you? And most of the people I used to approach, they will make promises that till death they have never fulfilled. So I could imagine kama ningekuwa na wangoja mahali ningekuwa. So I remember after the post election violence, we were in the house and there were fire all over. People were killing each other. And we were also attacked. But we thank God, before they could reach us, the policemen came. And we were rescued with nothing. With nothing. So I remember hata nguo yenye nilikuwanga navaa ilikuwa from a friend. Alikuja tu akanivisit kwa police station, akanipatia ka t-shirt. Hata hiyo t-shirt ndio nilikujanga nayo hadi Nairobi, ndio nilikuwanga navaa, naiosha usiku, navaa. Because I remember my mom used to tell me, to tell us, si lazima uwe mchafu ndio watu wajue una shida. Hata ukiwa na shida, just always be smart, just always be smart. So naosha usiku, naanika asubuhi. Nilikuwa tunaomba Mungu, hey, isiwahi ibiwa. Yeah. So I could dress during the day, nizunguke, nizunguke usiku hivyo hivyo. So I used to survive with one, I can say one outfit. Nguo. Let me not call. Nikisema outfit ina sound fiti. Yeah. Let me just say kanguo, nilikuwa tu na kanguo fulani tu. Yeah. So yeah. I came to Nairobi and I started from scratch. I couldn't call my parents, I couldn't call my relatives, I couldn't, because I'm this kind of a person huwa sitaki kusaidiwa. Shida zangu naweza zinyamazia. Yeah, so the struggle was real. When I was growing up, I wanted to be an actor. I wanted to be Bruce Lee. Yes. Yeah, so I used to love movies. And by that time, si kama movies za siku hizi, ile ilikuwa war. Bruce Lee was Bruce Lee during that time. So hata after school, primary school, mnaweza enda kwa uwanja, mnaanza kufight. Kimchezo kimchezo tu, bado unasikia mtu amekupiga blow ya ukweli, so inakuwa fight ya ukweli. So I used to be that Bruce Lee when I grew up. And I used to have that dream. And I used to picture. So later, the dream changed. Nikataka kukuwa msanii. I wanted to be an artist. Yeah. So in the likes of Michael Jackson, Lucky Dube, I used to listen to their songs. Hata kudance I would. My mom nakumbuka alikuwa akinipata juu ya meza najaribu kudance kama Michael Jackson, naweza pigwa na maslipa. So na my background ni ya church. So yeah. So I just wanted to be an artist, a musician. Yeah. So that's what I wanted to be. But my parents wanted something else. Yeah, of which I couldn't fit. I just felt, no, this is just what I want to do. One day I woke up and I said, you know what? I'm not going to struggle anymore. Yeah. So I started living with my sister. We had the same problem, but tukaanza kukaa na yeye. She started taking good care of me. Yeah. At least by that time alikuwa na work. So I wanted to go back to school, but hakukuwa na do. But I really wanted to go back to school. So I remember my mom called and said, kuna shule imepatikana na You're going to do computer engineering. Wakati hizo mapepa zilinifikia, to them it was a big deal. So I looked at that paper, I was like, computer engineering. And by that time, computer engineering was a big deal. Ndio makompyuta sasa zilikuwa zimeanza kuingia ingia Kenya nini. I looked at that paper, I was like, no, no, I'm not going to do this. Then they were like, this is an opportunity, imetokea, kuna shule inataka nini nini nini. I'm like, no, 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 no. But why should I do what I don't want? Mi siwezi fanya hii computer engineering. Sasa aje? Sasa imagine tena nirudi kwa ma physics, juu kwa mahesabu, kwa maneno, it doesn't even add up to me. Nikaangalia hiyo karatasi nikasema, no, I can't be a computer engineering. Why? I remember that time my sister, my mom, my dad, they were very mad at me. So what do you want to do? What? I say, I told you I want to be a musician. That's what I want to do. But does it pay? By that time, music was just music. But I wanted to be a musician. So what do you want to do? So uamke tu asubuhi. So one, my sister can feel. I remember he had a friend. And this friend knew a certain producer. So wakani link for that studio. Then my sister said, my elder sister said, wacheni afanye chenye anataka kufanya. Akaanza kunisupport secretly. Akanilipia studio for one album. An album. It was about 8 songs. Hey, I tried. Let me say it was not a good start. Let me say it was a good start, but it was not a good start as an artist. The production was poorly done. My singing was poor. I did not have someone to guide me. Nilikuwa tunaimba tu vile nilikuwa naimba church, kikwaya. So akani support. Peleka River Road, I did 8 videos in one day. Niliingizwa kwa vichaka, nikaingizwa wapi, Uhuru Park, Uhuru Garden, where, where, where. 8 songs kamaliza. What next? You need to print ndio uanze kuuza. Mimi huyo papa, my sister ametafuta pesa, tumeprint 1,000 copies. Yeah. Hizi ukiuza how much? 200, 200 bob. Yeah, hiyo ni how much? 200 times one, that's a good money. I'm saying yeah, now vitu zinaanza. Enda River Road kuprint nini? Haya, sawa, CD ndio hizo sasa tumepile. Yeah, sawa. Start selling your music. Wapi? Hata niliuza hata 10. There were those people who just came to buy because not because the song is good, I'm talented. Wananunua tu kunisupport. Wana buy so nini nini. Hizo naenda Gikomba nanunua t-shirt. Nakula pesa ya biashara. Juu sasa hainisaidii. Ananiuliza, my sister ananicall, ananiuliza, umeuza CD leo? Namwambia ya, nimeuza. Ngapi? Nimeuza moja tu. So save hizo do. Namwambia ya, nita save, nazi save. Sasa nimebuy t-shirt kama longi. The next day nitaingia church fulani, nitaitisha ni perform, alafu niuze CD. So I perform, I perform. Hey, watu wana clap, nini nini. So after the church, at least churches were supporting. So naweza toka hapo hata na thao, punch, depending with the day na vile Mungu alikuwa amepanga. Ndakam morning Gikomba. Yaani mimi nilikuwa tu nataka tu kung'ara. Macap, ma bling bling, yani you have to look like an artist. Yeah, so mziki unapeleka kwa station. Sasa nikaanza kuambiwa sasa peleka hizi mziki kwa stations. Napeleka kwa stations. Naambiwa acha reception, acha reception. Sawa, ukiacha hapa mziki yako itachezwa. Si ni gospel? Yeah, gospel inachezwanga Sundays, sawa, ama Saturday.
Kwa TV hivi unangoja, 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 unangoja. Show imeisha. Najipea hopes kesho atacheza. Imeisha. Next week imeisha. What's not happening? Unarudi huko. Niliacha CD. Walichukua. Okay, sawa. Ngoja, be patient. Nakuwa patient, nakaa hivi na ngoja. Nilijingoja kuona kujiona kwa TV, kujisikiza kwa redio. Watu walikuwa wananidanganya tu. So one day nikasema, you know what? My sister ame struggle kunifanyia album, audios, videos, printings, na hakuna kitu we are benefiting from it. Sorry for that. Hapati kitu, sipati kitu. At least mimi nilikuwa napata vitu, manguo, manini, mabling, makepe. Nikasema, you know what? Sasa hiyo niko na almost 800 CDs printed copies kwa hao, hainisaidii. Nikasema, you know what? I was a fan of Lucky Dube and I'm a gospel artist. Nikaingia place fulani, nikatafuta best yangu alikuwa na kamera. Nikamwambia, sikiza, najua songs za Lucky Dube, ni record, acha niimbe tu along. Nikaanza tu kuimba na tuna act ngoma za wenyewe. Nikaanza kuzunguka Muthurwa. Lucky Dube ametoa video fulani na hii hajaitoa video but ameitoa ni mpya. I remember that song was Remember Me ya Lucky Dube. People loved that song. So I did the video. Hey, kaingia Muthurwa, watu wanaitana, kujeni muone, yani huyu. Sasa hiyo nilikuwa na manywele. Eh? Aka Lucky Dube. Other people were believing because naimba na sing along the whole song. Other people were believing ni Lucky Dube. Akiwa mtoto, hey, hapa ni wakati alikuwa mtoto. Hey, okay. So they started buying, others wananiuliza, sasa wanauzia watu wengine. Nikaona, hey, this pay is even better than. Nikasema, oh, Nairobi ni hivi. Okay, sawa. Tutaendelea hivi, kama hivi ndio mnataka, hivi ndio tutaishi. So you started doing the Lucky Dube nini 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 nini. I started getting small money because sasa unapeleka ngoma kwa TV haichezwi. Hata hiyo Lucky Dube nakumbuka nilipeleka. Nikangoja, si huyu ni Lucky Dube, hii lazima itachezwa. Hey. Hawa watu walikuwa wananidisappoint sana. Mungeonea hata kijana huruma mazee, mnacheza. The hustle was real. So wow. Later nikaanza kumeet different people, artists. Wengine nikamwambia I sing. Yeah, you sing, yeah. Umerecord kitu, yeah. Shika, hebu sikiza. Ni poa. Ni poa, but I think ungeenda studio ingine ni. Sasa wengine walikuwa wananiambia tu poa. One day kupeleka vitu mbio mbio. One day kulikuwa na Groove Award. Nikaenda Groove Award. Na nikaandika barua kwa Ringtone. Hi Ringtone. This is nini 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 nini. I have a passion of singing. La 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 la. Nikaandika barua refu na nikaenda Groove. Nikasema hii siku lazima nipatane na Ringtone na nimpatie hii barua. Nikaenda Groove, nikaingia nini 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 nini. By that time Ringtone alikuwa ametoa ngoma fulani na msichana mwingine mzungu alikuwa anaitwa Silk. Nimebadilika. I gave, akaitwa kwa Groove, akaperform, akaperform. And by that time Ringtone was a big artist. Na nilikuwa natakana sana kuwa kama yeye. Juu sasa najua yeye ni chokora na ame make it. Sasa pia mimi nimekuwa tu in the same nini. I'll make it. Groove ikaisha. My eyes was on Ringtone. Akisonga huku anasonga. Akisonga. So wakati alitoka na mimi nikatoka. Nikafuatana naye. Nikamwambia sasa Ringtone poa. Ah, mimi ni fan wako nini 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 nini. No, unajua ni star hata hataki mambo yako. Nini wewe? Nikamwambia sawa. Ndio hii barua. Ala sikuongea much, nikampea. Akaichukua akaenda, akaingia kwa gari. Kangoja reply. Kwa nimeandika namba yangu ya simu. Kangoja. I waited.
I waited for almost 2 years. Natafutana na wasanii wananidanganya tu lele. One day nikapatana na one of a friend, I always call him a friend, one of the artists, na alikuwa kwa secular world. One member of Bumba Clan, that Bumba Clan. There is a song called Chonga Viazi. They had done that. Nikampatia, nikamwambia mimi ni msanii, uko na masong umerekodi? Da, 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 da. Nikampatia akasikiza, akaniambia boss, hizi song ni mbaya. Hazitakusaidia, ni mbaya. Unaimba vibaya. Ai, ili ni hurt. But I always thank God for him because he's the only person aliniambia ukweli. Nikasema ni sawa tu. Nikaficha hizo album zote huko na nikamalizana hizo story. One day nilikuwa nimelala tu. 2 years later nikaona simu. No, before that phone call ikuje. Nikapatana na Mbuvi. I told him I'm an artist. My sister can introduce kwake. Mbuvi also told me the truth. I always call him my father because at least alinionyesha njia. Nikamsikizia ngoma zangu, akaniambia they are not good. That's why ulikuwa unangoja kwa TV uzioni. Haziko in, they are not qualified to be played anywhere. Akaniintroduce kwa one of the producers called Billy Frank. Nikaenda kwa Billy Frank. Nikamwambia sikiza, mimi niko na passion ya kuimba na sina pesa. Utanisaidia aje? Akaniambia siwezi kukusaidia, nitakusaidia aje? Reception ndio ile, ongea na ule mwenye reception, ule receptionist pale, akikusikia sawa. Because ulikuwa unaingia unalipa ndio uingie studio. Akaniuliza how much do you charge? Akaniambia 15,000. Nikamwambia 15,000 nitatoa wapi? Akanifanyia budget poa. Nikaenda nikahustle nikatafuta 2K. Nikapeleka. Nikamwambia ndio do niko nayo, but I'll be paying bit by bit. So when I was doing that, one day a phone call came. Mama akaniambia pesa ya shule imepatikana. I was happy. College. Unataka kufanya nini? Nikamwambia I want to be a journalist. Nataka kusoma news. Sikuwa najua hata kusoma news inaanzaje ama inasomewa nini. But nisema tu nataka kusoma news. Akaniambia that is journalism, mass communication. Yeah. Mass communication ni nini? Iko na nini na nini na nini? Akaniambia. I started schooling. I was happy. So I'm schooling and I'm hustling with my career, music, the passion. So nilikuwa naenda kwa Billy Frank, my sister alikuwa ananipatia do za lunch, transport. I preferred walking. Let me save this money for studio. Acha nikae njaa, but let me save this money. So I used to save that money. Natembea, narudi jioni nimechafuka miguu nini, my sister ananiuliza, "Ai, kwani umekuwa unacheza ball?" Naambia hapana. Si vumbi tu iko huku nje. Umekula? Yeah, nimekula. Alikuwa anaona nakula ni kama sijawahi kula as in when it came to supper. So wow. So ananipea do asubuhi ya transport kwenda shule, naweka kwa mfuko. I prefer walking. Na walk. Sometimes nafika shule umechoka, umesweat mazee. Tena kutoka shule kutembea, you are saving. Nafika thao, punch, peleka studio. She never knew. Yeah, so wakaniambia wewe lipa lipa tu pole pole. So one day wakaona yenyewe this guy has been struggling. Acha tumfanyie kitu. One day Billy Frank akanicall akaniambia, boss, kuja kesho asubuhi. Cause nilikuwa naendanga studio na kaa the whole day waiting for my time. Wakina Eunice Njeri wanapita tu hapo, wakina Maswairegi wanapita hapo, Big Fish wanapita tu hapo. Mimi niko tu. Alafu at least walikuwa na maji hapo. So I will drink that water the whole day.
Nitakunywa maji hapo nimalize maji ya studio. Waiting for my time. Jioni inafika, anasema tunafunga studio. Oh, sawa. So mi out and record, kuja kesho. Nakuja kesho. Same same routine. Ikaendelea tu. Ah, nikachoka. One day akanicall, akaniambia kuja asubuhi, nikaenda asubuhi. We did a song. Nikarecord. That song was, it was like I'm talking to God but in anger. I remember that song ilikuwa inaimbwa nikiambia God, iko wapi? Where are the blessings that you promised me? You are the one who said that you're going to bless me. You are the one who said that you have great plans for me. Why am I going through all this? Where are you? So it was like I'm questioning God. So I remember I was recording that song, naimba, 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 akaacha kudu what alikuwa anafanya kwa the recording, akaanza tu kuniangalia. So I'm just singing, I'm just singing. After I finished, akaniita. Nikamwambia, why are you having that anger? Kwa nini una hasira na Mungu? Akaniambia, listen, I'm giving you this track, go write another song. Just praise God. Ama imba tu kitu ingine, lakini usikuwe ni kama una fight God. So nikachukua nikaenda. I wrote that night. The next day nikarudi studio, akanirecord. That was my first song. Let me say, wachana na hizi album 8 hizi, wachana nazo. That was my first song called Gusa Nafsi. After recording, nikatafuta Mbuvi, I gave him, akaisikia, and it was a very nice song, very powerful song. Akaisikia, akasema this is a nice song. Hapo hapo akapigia mtu fulani kwa one of the stations. He took the song. And one Sunday, nilikuwa naoga ndio na prepare kwenda church. Nikasikia masimu, hey, nakuona kwa TV, TV gani? La, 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 la. T. Hey, that boy is that boy. Hey, that boy. Ame make it. Hey, TV. Hey, hey. Unafikiri hata nilienda church? Nilikuwa nangoja hapo naona kaa itarudia. Nataka kujiona vizuri. Nikamaliza na mambo ya church. Sasa ananiambia twende church, nikamwambia oh, huoni ngoma zinacheza hapa. Itacheza tena. Ambia hiyo imeisha. Nikamwambia itacheza tena, trust me. Nikasema waenda utaniwacha hapa tu. So I waited. Haikuchezwa tena. Next Sunday. Nikaamka asubuhi. That show. And it was a very big show. That Sunday nimekaa kwa TV, I saw my song again. I was like, wow. I remember the producer of that program alinicall na akaniambia, this song is nice. I will play it. Nikamwambia God, thanks. My dreams zina come true. After that, one morning, no, one night, ndio naenda kulala, nikapata simu. It was a new number. Hello? Blessed, vipi? Poa sana. Unafanya nini kesho asubuhi? We nani? Unafanya nini kesho asubuhi? Nikamwambia naenda church. Fanya hivi, tupatane hapo Hilton Kencom asubuhi. Sawa? Sawa. We nani? Mimi ni Ringtone. Na akakata simu. I was like, after 2 years. Nikamwambia sis, nimepigiwa simu na nani? Believe nani? Ringtone. Ringtone, uko sure? Ni Ringtone. Ameniambia tupatane asubuhi saa 1 Kencom. I went. Gari vush, kasimama hapo. Uko wapi? Niko hapa Kencom. Umevaaje? Okay, sawa. Oh, akakuja akasimama. Ingia, ingia, ingia. Nikaingia. Kaona huyu jamaa nini? Ana mpango gani? Anani kidnap nini? Wewe ulikuwa unataka kuwa msanii? Ulikuwa unataka kufanya muziki? Haya. Unajua hesabu? Haya, tunaenda shule fulani. Went to a certain school. By that time Ringtone alikuwa anafanya muziki kwa mashule nini nini. So he could perform, angeniita, I perform. Nikishamaliza natoka nje na CD zake na t-shirt, I sell them, naeka do. Tukishamaliza tunarudi home.
Nilianza kula kuku. Eh? Trust me, kuku. You know what kuku was? Ulikuwa unakula kuku Christmas peke yake. But tungetoka na Ringtone, tuingie hoteli, angebuy kuku. I'm calling it kuku kwa sababu it's kuku. Nowadays, okay, it's not kuku. Watu wameinini because just a normal food. But that time it was angenibuyia, then aniachie kado kidogo because of the work I was doing. So I started working with Ringtone kwa mashule, kuniintroduce. Now, fast forward, that's how Blessed Joe started living as an artist. And I thank Ringtone till today. He's one of the artists I can call na nimwambie kuja, atakuja. Mbuvi, I thank him. He's one of the artists. Hata akiniambia toka hapa, hata sasa akinipigia niambie kuja, nitaacha interview, nitawaambia pole, nitakimbia. So I've not even talked about my school, how it was. I've not even talked about the people that I met who lied to me. I've not talked even about the people who walikuwa wananiona like I'm a no one. I'm a nobody. Those are the people wananitafuta saa hii. As in life, God ali turn around. And today, I'm a living testimony. And I always look back and I say, wow, what I went through. Siwezi taka mtu yote go through. And today, msanii anakujanga kwangu na mziki. Kama ni mbaya, namwambia ni mbaya. Kama hawezi imba, namwambia you can't sing. Because for me, walinidanganya sana and I wasted a lot of time. If I knew the producer matters a lot to my music, ningeanza kitambo. But I thank God it was a challenge.